Mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema kazi inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kukamilisha mradi wa reli ya kisasa ya SGR ni mkubwa na ameweza kufanya pamoja na majukumu mengi mengine aliyo nayo. Kwenye mahojiano yake, Daktari Mrisho Kikwete amenukuliwa akisema yafuatayo: ni mradi mzima huu ni karibu US dola bilioni 7. Hili jambo lilianza wakati Rais Benjamin William Mkapa akiwa madarakani. Alifanya mazungumzo na Rais Kagame, mimi nikiwa waziri wa mambo ya nje, juu ya kujenga reli ya SGR kutoka jijini Dar es Salaam mpaka jijini Kigali. Tumpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba ameendeleza, maana mzigo ni mkubwa. Unakuta una majukumu mengine lakini una kazi ya kujenga reli hii, sasa unaifanyaje? Everything amefanya Rais Samia na ndiyo bado anaendelea nayo. Ni jasiri na ni ujasiri wa kutosha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais mstaafu wa awamu ya 4 Daktari Jakaya Mrisho Kikwete amesema kazi anayoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kukamilisha mradi wa reli ya kisasa SGR ni mkubwa na ameweza kufanya huku akiwa na majukumu mengine ya kufanya. Katungu ateuliwa kuwa mkuu wa magereza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mkuu wa jeshi la magereza Tanzania, ambapo kamishina magereza CP General Yoram Katungu amepandishwa cheo kuwa kamishina jenerali wa magereza CGP na kuteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la magereza. CP Katungu anachukua nafasi ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka ambaye amestaafu na uteuzi wake huu umeanza jana Julai 29 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa mkuu wa jeshi la magereza, ambapo kamishina wa magereza CP Jeremia Joram Katungu amepandishwa cheo kuwa kamishina jenerali magereza CGP na kuteuliwa kuwa mkuu wa jeshi la magereza. CP Katungu anachukua nafasi ya CGP Mzee Ramadhani Nyamka ambaye amestaafu na uteuzi wake huu umeanza mara moja. Kutoka huko nchini Kenya, hatimaye Rais Ruto kumuunga mkono Raila Odinga kuwania urais AU. Nchini Kenya, Nairobi ilitangaza katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa Jumatatu kwamba imewasilisha rasmi mgombea wa upinzani kihistoria Raila Odinga kumrithi Moussa Faki Mahamat wa Chadi katika kinyang'anyiro cha urais wa Umoja wa Afrika, uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Februari mwaka 2025. Kumekuwa na ukaribu kati ya wanaume hao wawili katika miezi ya hivi karibuni kupitia uungwaji mkono wa William Ruto kwa mgombea Raila Odinga. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dismas Mokua anasisitiza kuwa iwapo Raila Odinga atashinda mamlaka haya ndani ya Umoja wa Afrika, itabidi ajitenge na siasa za Kenya na hivyo basi kutoka kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2027. Kenya bado inabidi kuyashawishi mataifa ya Afrika kumpigia kura mgombea wake. Nairobi inadai kuwa tayari imepata uungwaji mkono kadhaa kama vile Uganda, Zimbabwe, Algeria, nchi nyingine kadhaa katika ukanda huo kama vile Djibouti, Somalia na Ushelisheli zikiwa zimetangaza kuwania nafasi hiyo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye nchini Kenya, Nairobi ilitangaza katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyochapishwa Jumatatu kwamba imewasilisha rasmi mgombea wa upinzani wa kihistoria Raila Odinga kumrithi Moussa Faki Mahamat wa Chadi katika kinyang'anyiro cha urais wa Umoja wa Afrika. Uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika Februari mwaka 2025. Makamu mwenyekiti Kinana ajiuzulu Chama cha Mapinduzi CCM. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzulu nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana ambaye amemwandikia barua ya kuomba kupumzika. Katika majibu yake, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amesema, ni kweli nilikuomba unisaidie kwa nafasi ya makamu mwenyekiti Nilikuahidi utakaa muda mfupi kama nilivyokuomba, na kwa kweli nilipenda uendelee kutusaidia, lakini kwa kuwa umeomba sasa ahadi ni deni, na lazimika kwa moyo mzito kulizia kujiuzulu kwako. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM amesisitiza kuwa chama kitaendelea kutumia uzoefu na maarifa ya Kinana kila watakapohitajika. Chama cha Mapinduzi CCM kinamshukuru ndugu Abdulrahman Kinana kwa mchango wake mkubwa kwa chama chetu. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia ombi la kujiuzulu nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana, ambaye amemwandikia barua ya kuomba ya kupumzika. Taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais Biden apendekeza marais wastaafu waondolewe kinga. Rais wa Marekani Joe Biden amependekeza bunge la Congress lipitishe marekebisho aliyoyaita hakuna aliye juu ya sheria, akilenga kuwafutia kinga ya kushtakiwa marais wa zamani kutokana na uhalifu waliofanya wakiwa madarakani. Pia Rais Joe Biden amependekeza uteuzi wa majaji ya mahakama kuu kuhudumu bila ukomo kwa muda uendelee, nao wawe na kipindi maalum cha utumishi kama ulivyofanywa kwa marais miaka ya 75 iliyopita. Aidha, amesema bunge lipitishe marekebisho ya kanuni za maadili ya mahakama ya juu zitakazowataka majaji kuweka wazi mienendo yao, ikiwemo zawadi wanazopewa, kujiepusha na shughuli za kisiasa na kujiepusha na kesi ambazo wao au wenzi wao wana maslahi nazo. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amependekeza bunge la Congress lipitishe marekebisho aliyoyaita hakuna aliye juu ya sheria, akilenga kuwa kuwafutia kinga ya kushtakiwa marais wa zamani kutokana na uhalifu waliofanya wakiwa madarakani.